Tukiwa tunakaribia dirisha dogo la usajili la tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, klabu ya Yanga Sports Club kupitia kwa kocha mkuu Sead Ramovic imepanga kuimarisha safu yake ya ushambuliaji kwa kumleta mwamba kutoka Uganda, na huyo pasi mwingine bali ni Fahad Bayo. Na hivi tunavyoongea mwamba huyu yupo Avic Town anapiga tizi na wachezaji wengine wa timu ya Yanga Sports Club. Mshambuliaji huyo wa zamani wa vilabu vya Vipers,Buildcom, FC Ashdod na MFK Vyskov, ambapo aliondoka katika timu hiyo baada ya kucheza michezo kadhaa, takriban michezo 40 na kufunga jumla magoli 8 na kutoa assist moja ya goli. Ameomba kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya Yanga Sports Club kwa mazoezi, na endapo uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club utashawishika, basi inaweza kuwa nafasi nyingine kwake ya kuweza kutoa alichonacho ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Kwa msimu huu Bayo ni mchezaji huru tangu kuisha kwa mkataba wake waliokuwa waajiri wake MFK Vyskov. Bayo anamudu vyema kucheza nafasi ya winga wa kushoto na mshambuliaji wa kati. Mpango mkakati wa timu ya Yanga Sports Club kuelekea na dirisha dogo la usajili kwa nafasi za wachezaji wa kigeni ni kuongeza mshambuliaji wa kati na kiungo mmoja kutokea pembeni ambaye atasaidiana na Maxi Mpia Nzengeli na wengine. Sifa kubwa ya Fahad Bayo ni kufunga mabao ya vichwa akitumia vyema kimo chake cha mita 1.85, futi 6 na inchi 6. Lakini pia anasifika kwa mashuti yake makali anapojiongea kwenye lango la timu pinzani. Kwa sasa Bayo ni mchezaji huru baada ya kutemwa na timu ya MFK Vyskov inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Jamhuri ya Cheki, ambayo alichezea mechi 42 na kuifungia mabao 8 kabla ya kujiunga na timu ya Vyskov. Bayo alitumikia Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israeli, ambapo katika mechi 41 alizochezea alifunga mabao 8 huku akipiga pasi moja ya mwisho. Katika timu ya taifa ya Uganda, mshambuliaji huyo amecheza jumla ya michezo 21 na kuhusika na mabao 9 akifunga mabao 8 na kupiga pasi moja ya mwisho. Je, kama mdau uko na maoni gani kuhusiana na takwimu hizi hapa hivi za mchezaji mpya wa timu ya Yanga Sports Club? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, ni wakati